Ukuu wa Mwafrika. Nani alimfundisha mzungu ustaarabu? Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Mwaka 1350 mpaka 1485 wazungu walikuwa wapo katika maisha ya hovyo, hujawahi kuwaza. Hata wazungu wenyewe wanakiri kwamba kipindi hicho kiliitwa kipindi cha Dark Age, nyakati za giza, kipindi ambacho waliamini kwamba kitu pekee kinachoweza kuwasaidia ni kumtegemea Mungu. Hawakujua kulima wala kufanya chochote kile. Nyakati hizo ukienda Ulaya huwezi kuta chochote kile. Lakini miaka hiyo hiyo Afrika tulikuwa na miji mikubwa zaidi ya 200. Nyakati hizo hizo Afrika tulikuwa tunajitambua, tumefika mbali sana, na tulikuwa tunaongoza mpaka katika uzalishaji wa dhahabu duniani. Mfano mzuri ni bilionea ambaye hakuwahi kutokea duniani. Hapa namzungumzia Mansa Musa, ambapo wazungu wenyewe wamekubali kwamba hakuna bilionea yoyote mpaka sasa aliyevunja records ya Mansa Musa, mtata huyo aliyekuwa na dola bilioni 215. Lakini katika nyakati hizo hizo hakukuwa hata mzungu mmoja ambaye anamiliki hata banda la kuku. Hivyo basi, kabla hujamshambulia adui yako na kumchakata kabisa, ni vyema kuifahamu nguvu aliyokuwa nayo adui yako. Hivyo tunakuja kulichambua bara letu mama la Afrika. Ni vyema pia tukawafahamu wale ambao walikuja kutuharibia utamaduni wetu, waliokuja kutuharibia asili yetu, kutufanya mambo mbumbo. Lakini kwa sasa hatuko tayari kuwa wajinga tena. Tunazidi kuwafukua na kuwaelewa. Nazungumzia suala la wazungu. Je, ni wapi walipata ustaarabu wao? Kuanzia miaka 700 mpaka 1000, wazungu walikuwa bado wako nyuma sana kimaendeleo, kutofautisha na Waafrika ambao walikuwa wamepiga hatua sana katika maendeleo. Wazungu Caucasians walipata utamaduni wao kutoka kwa Waroma, ambapo Waroma wa kwanza kabisa walikuwa weusi ambao walienda huko miaka 30,000 iliyopita, na wengine walipitiliza kuelekea Asia, wakaanzisha makazi huko China, na makazi ya kwanza kuanzishwa nchini Japan walikuwa ni weusi. Pia familia ya watu kama 15 kipindi hakuna Wajapani wa leo. Ndiyo maana hata Buddhism chimbuko lake ni Afrika, pamoja na Hinduism pia chimbuko lake ni Afrika, hususan Misri. Hoja msingi ni kwamba wazungu hawakuwa na chochote wanajivunia, maana walikuwa wajinga wajinga tu, wanaishi kama watu wasiokuwa na akili kabisa. Waroma ndio waliowafundisha wazungu kujitambua na kujiuza. Ndugu yangu, usije ukajidharau bure ukajiona ni mpuuzi, wakati wewe ni mgodi unaotembea. Waroma wakawafundisha wazungu namna ya kulima. Waroma wakawafundisha namna ya kujitambua. Waroma wakawafundisha wazungu siasa, wakawapa na teknolojia ili wasiishi kipumbavu au kama misukule. Kwa hiyo wazungu walipata maarifa yao kutoka kwa Waroma. Kuanzia karne ya 3 mpaka karne ya 7, mambo mengi wazungu waliyatoa Roma. Swali la msingi hapa, swali linaweza kuja kwamba je, Waroma wao walitoa wapi maarifa yao? Maana Waroma walikuja kuwa himaya kuu hapa duniani mpaka wakaibuka watu kama wakina Julius Caesar na baadaye August Octavius. Fahamu ya kwamba Waroma hawakuwa na maarifa yoyote hapo kabla, bali ustaarabu wao waliutoa kwa Wagiriki. Mambo ya Waroma walioyatoa kwa Wagiriki huko wanakotokea wakina Plato, Socrates pamoja na Aristotle, ambapo kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Plato na Aristotle hawakuwahi pia kuishi hapa duniani, bali ni simulizi tu za kale. Wataalamu wa Ugiriki na wao hawakuwa wanajua kila kitu, hapana. Hawa nao walitoa maarifa Egypti, ambayo ni Misri ya sasa. Hivyo waliowafundisha Wagiriki na wazungu ustaarabu walikuwa ni Waafrika. Afrika lilikuwa ni kimbilio la wanyonge. Afrika ilikuwa hazina ya maarifa na teknolojia. Watu wengi wakienda kupata maarifa yao Misri, na Misri hapo zamani ilifahamika kama Kemet au Kem, ambayo ina maana ya kwamba land of black people, yani ardhi ya mtu mweusi. Hata Sudan pia vile vile maana yake ni kwamba ardhi ya mtu mweusi. Hata Niger pia ina maana ya kwamba ardhi ya mtu mweusi. Tuache kujidharau ndugu zangu weusi. Sisi ni watu wakuu sana hapa duniani. Hajawahi kutokea mtu bora katika historia kama mtu mweusi. Angalia jinsi alivyo wa kupendeza. Ngozi yake ni zaidi ya dhahabu. Ngozi yake inaweza kuhimili nyakati zote. Lakini angalia ukuu wa mtu mweusi hapa kwa listi hii fupi ya watu weusi nitakayokutajia. Rais mwenye akili nyingi duniani kuliko marais wote ni mtu mweusi, John Joseph Magufuli. Alivipima vipimo vya korona akavigundua kuwa ni feki na ushenzi. Watu magharibi kwa kushirikiana na mashariki wanataka kumwondoa mtu mweusi duniani. Rais aliyekuwa na huruma sana duniani alikuwa mweusi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa huruma yake alisema Tanzania hatuwezi kuwa huru kabla ya bara la Afrika kuwa huru. Mtu tajiri sana katika historia hapo ulimwenguni alikuwa Mansa Musa kutokea nchi ya Mali, alikuwa mweusi. Mwanamuziki mkubwa wa pop duniani alikuwa Michael Jackson, naye mweusi. Mchezaji mpira wa miguu mkubwa alikuwa Pele, naye mweusi. Mwanamasumbwi mkubwa ulimwenguni alikuwa Muhammad Ali, naye mweusi. Huwezi hata ukamsahau Mike Tyson, naye ni mweusi. Mtu mkuu na tajiri anayecheza mpira wa gofu ni Tiger Woods, naye ni mweusi. Serena Williams ni mwanamke mcheza tenesi mkubwa, naye ni mweusi. Mwanamuziki mkubwa wa hip hop alikuwa anaitwa Tupac, naye ni mweusi. Rais wa dunia alikuwa anaitwa Barack Obama, naye ni mweusi. Wanaharakati na wahamasishaji wakuu walikuwa ni Malcolm X na Martin Luther Jr., walikuwa watu weusi. Mwanamuziki mkubwa wa muziki wa reggae duniani alikuwa ni Bob Marley, naye ni mweusi. Rais aliyekuwa msomi kuliko marais wote duniani alikuwa Robert Mugabe, naye ni mweusi. Rais mkubwa duniani alikuwa Mzee Nelson Mandela, naye ni mweusi. Mtu aliyekiongoza vyema chombo cha Marekani kwenda mwezini alikuwa ni Arinaitwe mwenye asili ya Uganda, Mukiga na mweusi. Daktari bingwa wa upasuaji alifanikisha kutenganishwa kwa mapacha waliokuwa wameungana vichwa ni Ben Carson, naye ni mweusi. Na mtu mwingine mweusi mwenye kufanya mambo makubwa na kuachana na hii dhana mbaya ya kwamba wazungu ni watu bora kuliko Afrika ni wewe unayeangalia makala hii. Acha kujidharau, umeumbwa kwa mfano halisi wa Mungu na upekee wako kwake. Sio mzungu ndiyo atakuambia, isipokuwa ni wewe kuamka sasa hapo ulipo na kuanza kupiga hatua mbele zaidi. Afrika tunaweza. Wakati fulani mwanamuziki Akon anaishi nchini Marekani aliwahi kusema Africa is better than America, akimaanisha Afrika ni nzuri kuliko Marekani. Hivyo tujivunie Afrika yetu, hatukuzaliwa kwa bahati mbaya.
Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii, lakini pia unaweza kunifollow kupitia Instagram kwa kuandika Rich Voice Official.